Usimamizi wa vyoo katikati mwa jiji la Nairobi umeibua mtafaruku huku pande mbili zikizozana. Ni hali ambayo imesababisha vuta nikuvute hapa jijini hii leo baada ya kaunti ya Nairobi kuchukua rasmi usimamizi wa vyoo hivyo.
Baada ya gavana Mike Sonko kutangaza kwamba kaunti ya Nairobi inalenga kuchukua usimamizi wa vyoo vyote hapa jijini ili kuhakikisha wananchi hawalipi kwa huduma hiyo, swala la ni nani anayefaa kuendesha na kusimamia vyoo hivyo sasa linazidi kutokota. Mapema leo kizaazaa kilizuka kati ya pande mbili tofauti zilizojitokeza kudai usimamizi wa vyoo hivyo.
Kuna watu wamekuja wakasema wale walikuwa mbeleni ni mtu binafsi anaitwa Makali, ako na choo 8 huku CBD. Akakuja akasema anataka kurudisha hii choo yake, sio ya county tena na sio yetu.
The cartels came with an order that was given in 2006. They wanted to be reinstated.
Inaarifiwa kundi hilo lilifika likiwa limejihami na amri kutoka mahakamani, ambapo pia waliandamana na maafisa wa polisi ili kuwang'oa waliokuwa wanaendesha shughuli hizo kwa sasa. Hata hivyo, hali iligeuka tete.
To make the matter worse, one single person, a company, which I don't know whether it's good to name it, having operated 6 public toilets in the CBD.
Waziri wa mazingira katika kaunti ya Nairobi Larry Wambua, hata hivyo, anasema hamna yeyote anayefaa kushikilia uongozi wa vyoo hivyo.
Yule atakuwa na run hivi vyoo atakuwa contractor wa county ambaye atakuwa analipwa na county. Vyoo hatakuwa na haja ya kucharge ndio mtu atumie choo. Atakuwa kila mwezi analipwa na county. Hiyo itasimamia, itakuwa ni huduma kwa wakazi wetu wa Nairobi.
Kuna vyoo 68 katikati mwa jiji la Nairobi kwa sasa na ambavyo vinasimamiwa na makundi tofauti yanayotoa ada ya kila mwezi kwa kaunti ya Nairobi. Na huku makundi tofauti yakipigania usimamizi wa vyoo hivi, kaunti ya Nairobi tayari imeashiria kwamba itachukua usimamizi wa vyoo hivyo hivi karibuni. Makori Ongechi.